Hey, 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 tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa.
Mwenyewe mshalango kwa maana Felix Oduor.
Hapa ni Githurai.
Nikumbushe kuwa pia wapo wahisani
Ipo siku
Ipo siku ametuhost kwa football.
wenyewe anazungumzia Cooperative Bank. Wapo ndani, nitakuwa nikikuweka orodha tu, kisha nitakuweka wazi.
Hapa tumekuja kumshikilia huyu Shaban. Hatuko na kakangu huyu, kakangu
Mambo bado ni sufuri sufuri, kichwa kinaita
Salasya mheshimiwa hapa.
mdogo, lakini alikataa kuoa.
itakuwa kwaje hapa msikilizaji na mtazamaji?
Ah, Mheshimiwa Mchomba anatutafutia mtoto mzuri hapa.
Ugati hapo Nyabula ukaishiba pana sema inzi kupita.
Msichana tu ka jerisi hapa.
Panasema nyama nyama tetema
Githurai
Hapa Mount Kenya.
Amekataa kuoa
wapo wachezaji 10 ugani hapa
Kwanza nakuja tu kwako
huyu
Roysambu,
huko
amekataa kuoa.
11 upande wana Githurai Stars.
hapo Githunguri.
Dakika 10 ni faida ya sisi ya mashabiki.
MCA Githurai 001, Gaspar number 1, na washika ugeni hapa katika Paddy Pieri Stadium.
Sikiliza mkwaju
Asante.
Sasa tumekuja kupromote hii talent.
wa kona huu.
Hebu angalia kule uone vile watu wamejaajaa haki.
Sikiliza mkwaju wa kona, msikilizaji na mtazamaji, lolote laweza fanyika katika mchezo wa soka.
Hii talent, na unajua ati tukipromote talent hatuna pesa, sisi wajumbe hatuna pesa.
Watakwambia 90 za penalti ambayo ni Saikaroisani kupambana
Waonyeshe watu.
Waonyeshe watu wengi.
nani atakuja kuchanja ile mpishi mpakwaju mikwaju sampuli kama hii.
Wasifikirie.
Nasema washaanza hapo kwa jezi nambari 5, angalia hapo ile itakosa
Bado ni one time, eh? Tulikuwa tumesahau one time.
Unasema nini? Ona, ona, ona.
ni kichwa kinaita chake mdomo, kichwa kinaruka nje, lakini usawia na.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi hao ni Peter Salasya ambaye ni mbunge kule Mumias East na Honorable Gathoni Wamuchomba ambaye ni mbunge pale Githunguri, ambapo waliweza kushikana mkono na kuweza kusapota rafiki wao karibu pale Githurai pale ambapo alikuwa amehost tournament ya football pale. Na ukiangalia jinsi ambavyo Peter Salasya na Honorable Muthoni Wamuchomba wameshikana hapa hivi, ni kitu kizuri kinaonyesha kwamba wako na uhusiano wa karibu kwa sababu wamekuwa very vocal kuweza kucriticize the current government jinsi ambavyo ina fanya majukumu ya kwake na jinsi ambavyo umefail Wakenya pale. Na video yenyewe iliweza kupokelewa vyema kabisa. Kama kuna huyo anaitwa Jane Njoki alisema na Gathoni Kiherere na kwake niliona barabara ni kama shamba, one time ni wimbo tu, endeleeni kuimba hivyo. Na kuna huyo anaitwa Auntie Rose alisema Mwesh ni one time, Auntie Rose hapa supporting you all the way. Na kuna huyo anaitwa Motive alisema kuna mtu mmeassume hapo kando ya Salasya. Andrew Wambunge asema mheshimiwa tafutia Salasya mke juu ameogopa kuoa. Jeda Jima akasema I'm big fan of Mwesh Wamuchomba and I'm from South Sudan. Na kuna anaitwa Regina alisema kiherere mingi kuliko development bure kabisa. Walter Mwani akasema mwambie akuume akili akome akili na behave kama youth leader. And lastly kuna huyu anaitwa Kajairo alisema both of you are my favorite.